Wakulima wa matunda ya maparachichi mkoani Njombe wamesema wanatarajia kunufaika na zao hilo katika msimu ujao wa mavuno kutokana na kuzingatiwa kanuni bora za uzalishaji kulingana na mahitaji ya soko la nje. Emmanuel Kalemba anatuarifu zaidi.
Hapa nilipo ni katika mashamba ya maparachichi na nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakulima wa zao hili kujua namna gani wanazalisha katika ubora ambao unatakiwa, ikizingatiwa kuwa soko kuu la matunda haya ni katika nchi za Ulaya.
Kubwa kabisa ni namna ya kuhudumia, kwamba unapalilia kwa wakati, kama kuna wadudu basi unawaondoa wadudu shambani, kwa sababu kwa wadudu wengine wakipita kwenye tunda linapata mkwaruzo, linakuwa lina reject, haliwezi kwenda nje. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajipanga kwamba maana yake unapita shambani unaangalia, hatutumii madawa lakini unaangalia kama kuna wadudu fulani basi unawaua au unawaondoa eneo la shamba ili tuweze kufikia soko zuri la Ulaya huko.
Fursa hii kupitia uzalishaji wa tunda la parachichi imekuja mkoani hapa kutokana na kuwepo kwa ardhi na hali ya hewa inayostawisha matunda haya, huku sababu nyingine ikitajwa kuwa ni mahitaji ya soko la dunia ya bidhaa hii ya matunda.
Mwezi Aprili inaanza kutoa matunda, wakati nchi zingine zote matunda yanakuwa tayari yameshaisha. Ukichukua nchi zingine zinaanza kutoa matunda kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, matunda yameisha. Tanzania peke yake tunaanza kutoa matunda kuanzia mwezi wa tano, wa sita, wa saba na wa nane. Hana. Wakati duniani hakuna matunda mengine.
Wakulima hawa wanasema uzalishaji wa matunda haya umejielekeza zaidi kutazama soko la nje licha ya kuwepo kwa changamoto zinazohitaji kurekebishwa.
Madi ya kupandia miche nani matunda, na ukipanda parachichi ukipandia miche nani samadi hiyo ambayo ni nyingi ambayo inajitosheleza kiwango ambacho ni debe 3 kwa kila shimo, unapata uzalishaji mzuri. Na hata hivyo tunahitaji uboreshaji mwingine maji, maana tunda la parachichi linahitaji maji mengi.
Katika msimu uliopita, kilo moja matunda ya parachichi iliuzwa kwa shilingi 1250, bei iliyochochea uzalishaji katika msimu huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.